I think you will take one more question in Swahili. Bramwell from Jambo.
Rais, umezungumzia kuwa wanabiashara wengi watakuwa wakija nchini. Sijui kama serikali yako ina mikakati ya kufanya hao kuingiza biashara hapa iwe rahisi vile watafanya biashara, na pengine kuna mikakati ambayo mtakuwa mkiiweka sahihi kama serikali yako.
Kutakuweko na vile ujuavyo, kitu moja ambaye serikali yangu imeweka umuhimu zaidi ni juu ya njia za kurahisisha wale ambao wanafanya biashara na kuharakisha approval zao na mambo mengine kama haya, na tumefanya mambo mengi upande huo, na Waziri Aden ambaye yuko hapa wamekuwa na tumekuwa na mikutano mingi sana kati ya serikali na wawekezaji biashara hawa private sector, na tumeona mambo mengi upande ya siku ambazo zinahitajika kuregister kampuni imeshuka sana. Tumeimarisha mambo kuhusu connection ya stima ambayo ilikuwa inachukua karibu miezi 2, sasa application inapitishwa baada ya siku 3, na mambo mengine mengi kama haya ambaye zamani yalikuwa yanazuia wafanyabiashara kuweza kuendelesha biashara zao. Na Waziri Aden, vile nimesema, amekuwa akihusika na mambo haya, na nafikiri wakati tutakuwa na round table ile ambayo inakuja sasa kati ya serikali na wafanyabiashara, mtasikia mengi ambaye tumeweza kuyatimiza kurahisisha wafanyabiashara kuweza kuanzilisha biashara zao na kuendelea na mambo yao. Registration ya companies, hivi karibuni tunagojea sheria mpya ambayo pia imekuwa tatizo kwa wafanyabiashara, sheria mpya ya companies, sheria mpya ya insolvency. Na tunatarajia hivi karibuni bunge itapitisha hiyo. Ikipita pia itachukua nafasi kubwa ya kusaidia wafanyabiashara, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba tukirahisisha wafanyabiashara kufanya kazi zao, pia sisi tutafaidika, kwa sababu biashara hizo zikifunguka, wananchi wetu watapata kazi, sisi kama serikali tutapata kodi, na ndio tuweze kuendelea kupanua mambo ya mabarabara, mambo ya afya, mambo ya umeme, kusambaza umeme kwa Wakenya na mambo mengine ambaye kama serikali tumeamua na tumesema tutaweza kufanya, lakini hayatawezekana kama hatutafaulu kufungua milango yetu na kurahisisha wafanyabiashara kuendelea na kazi zao.